2019 kama mnakumbuka, sisi tunaamini 2019 kulikuwa kuna uchaguzi kwa sababu ilifikia hatua wagombea wetu walienguliwa zaidi ya asilimia 90 nchi nzima, wenye viti wa vijiji na wenye viti wa vitongoji na wenye viti wa serikali za mitaa walienguliwa karibia maeneo yote ya nchi ya Tanzania. Pia baadhi ya wanachadema kwa maana ya wanachama na wagombea mbalimbali na viongozi wa kanda mbalimbali walimuomba sana mheshimiwa mwenyekiti taifa ili aweze kutoa tamko la chama dhidi ya serikali, kwa sababu kiongozi mkuu wa chama mwenyekiti ndio anayepaswa kutoa tamko la mwisho kwamba kutokana na enguo hii au adha hii iliyotukuta sasa, kama chama mwelekeo wetu ni nini? Lakini ile watu tulisubiria kwa muda mrefu, lakini mwisho wa siku akatoa tamko la kususia uchaguzi, ni ikapelekea CCM akapita bila kupingwa, ambayo mimi naamini na baadhi ya wanachadema wengi tunaamini ile ilikuwa ni moja kuwapa advantage CCM. Unaona, yani swala la kususa uchaguzi kwa sababu ya engua sio sehemu ya solution. Sisi tunataka kiongozi ambaye atakayeenda kuipa amshamsha serikali na kuiambia serikali au kuishawishi serikali iwarudishe wagombea wetu wote walioenguliwa ili wakashiriki uchaguzi kama vyama vingine.
Kimsingi unachozungumza ni kwamba ndani ya chama mwenyekiti hafanyi kila kitu mwenyewe. Kuna kamati kuu ambayo mwisho wa siku wanakaa wanashauriana. Kwa hiyo kimsingi ilikuwa kuna baadhi ya maamuzi ambayo si sehemu ya washirika wengine kutoa maoni yao na iwe ni msimamo wa chama, bali ni mtu mmoja.
Alafu hicho kigezo huwa kina nakiona hata baadhi ya wagombea, sitaki kuwataja majina, wanakitumia sana cha kusema kwamba hii haitakiwi au sio wajibu wa kutoa kauli mwenyekiti, inatakiwa kamati kuu ndio ifanyeje, ikae na hii. Unajua wajibu ni wajibu. Yaani ni hata nyumbani tu ukiwa kama mzazi una responsibility kwenye familia. Usipokuwa responsibility itaonekana, tuna jamii itaona kwamba hapa huyu bwana hajawa responsible. Sawa sawa. Sasa huyu anayeitisha kamati kuu hii tunayojadili hapa, yeye ndio mwenye ana mandate hiyo ya kuita hicho kikao cha kamati kuu. Sawa sawa. Kimfano nitolee mfano mwaka 2024 hii tumeenguliwa na mimi ni mmoja wapo. Mimi mpaka kwetu nyumbani kwetu napokaa nimebadilishiwa na jina kabisa na wananchi kwamba baada ya kuitwa jina langu Roman Mapunda naitwa mwenyekiti aliyekatwa. Tumeelewana vizuri kwamba tumekatwa, wananchi tulikuwa tunakubalika na wananchi lakini tumekubali kukatwa.
Sio kwamba vigezo havikufuatwa kwenye ujazaji na mambo mengine.
Kimfano kama mimi na masters ya sheria lakini naambiwa sijui kusoma na kuandika. Sasa alinitrain nani?
Sawa, tuendelee mgombea.
Yeah, kwa hiyo haya ni mambo ambayo watu wanatakiwa wajue. Yaani mimi ninapomfanyia promo au kumuombea kura Lissu sizungumzi tu from nowhere. Sawa sawa, kama wengine wanasema sijui Lissu hana mzigo, sijui haya mambo. Yaani ili tuweke usawa, kwanza tuelewe sifa na haki ya mgombea sio mpaka uwe na kitu fulani. Sisi tunataka responsibility. Sawa sawa. Sasa mambo kama haya, uchaguzi huu uliopita 2024, mwenye mandate ya kuita kikao cha kamati kuu ni mwenye